Mama hapa unasema baba yenu Sheikh Ibrahim, wewe ulimuona? Wewe amefariki kama una miaka mingapi?
Sasa kama amefariki mwaka 1957, mkubwa atakuwa ameshazaliwa.
Sasa atakuwa mtoto wake hapo.
Yaani anakuwa ameshazaliwa, ila sasa anakuwa ameshakuwa na akili.
Mama na mdogo wake Asha Kabeke, hawa wote wamezaliwa katika hiyo hasa hatua za mwisho za mzee.
Mm. Mm. Ya mzee.
Hapo anasema mama alipozaliwa Sheikh Ibrahim alifurahi sana kupata mtoto wa kike, kwa akafanyia maulidi kubwa sana.
Ina maana kuwa ni mtoto pekee wa kike.
Ndio baadaye tena akaja wa kike. Lakini hata hivyo Sheikh Ibrahim alichelewa kuzaa, yaani amezaa akiwa na miaka karibu 90.
Eh.
Tena kwa kusema inasemekana ile mzee Kocho ile mzee Fikirini walikuwa kwenye maulidi ya Abdul Qadir pale wapi wanaita msikiti wa Mwanadenda, ndio mzee Kocho akasimama akamwambia, nyie wazee, nyie wazee wa jiji, mnajifanya mnampenda huyu Ibrahim, hamumpendi,
Mm. Mm. Mm.
hamumpendi. Kama mlikuwa mnampenda msingemwacha akafa bila kuzaa. Wazee wote kimya. Ndio akasimama babu yangu na mama anaitwa mzee Mafuta akasimama akasema, mimi nina mtoto wa dada wa mdogo wangu Mrisho amefariki Karago, amewaleta watoto hapa kuwalea. Kwa mimi natoa mtoto wa mdogo wangu Ibrahim amuoe. Wakawa wanamtania huyu, tatizo lake anaoa watu wazima kwa nguo yake, kwa sababu yeye alikuwa anaoa watu wazima kwa sababu ya kushughulika, kwa sababu inasemekana mtaa mzima wote huu mpaka juu kule watu walikuwa wanakula hapa.
Mm.
Sasa lazima wewe mwanamke mzima, mtu mzima atakayeweza kukabili yale mambo. Kwa hiyo ndio hivyo,
Kwa ameoa akiwa na miaka 90 na ameanza kuzaa watoto akiwa na miaka 90 umri wake.
akiwa mtu mzima hivyo ndio maana zake na Sheikh Muhammad hawa. Ndio maana alipomzaa tu miaka 16 akamwambia lazima uoe, akaoa.
Mm. Mm. Na Sheikh marehemu Sheikh Muhammad Ibrahim ndio alikuwa mtoto wa kwanza.
Ndio mtu wa kwanza. Kwa hiyo
Wa pili Mwajuma.
Wa pili Mwajuma ameshafariki na yeye.
ashafariki
Amefariki, kaolewa Hassani Kabeke.
Mm.
dada yao.
Watatu ndio wewe. Mm.
Hussein Kabeke.
Kuna mwingine Hussein Kabeke yuko Nzega.
Mpaka sasa hivi yupo Nzega.
Fariki. Alafu wanne ndio yeye.
Na ndio wa mwisho.
Alafu mwingine Asha.
Pia habari ya asubuhi.
Sababu naye yupo hai.
Tosha bwana. Mwingine.
Inatosha.